Mara baada ya kufanikiwa kupata ushindi mbele ya Tabora United, Simba Sports Club walikwisha kusafiri moja kwa moja kuelekea hadi Manyara pale Babati, ambapo wamewafata Fountain Gate Football Club, na ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 za jioni. Lakini nje ya uwanja mchezo huu umegubikwa na mambo mengi kwelikweli ambayo yamekuwa yakiendelea, huku watu wengi wakiamini kwamba huenda Fountain Gate wakaenda mwaga ile mboga ambayo Simba wanataraji kuilia ugali ama wali wao, kwa sababu tu maandalizi ya kikosi cha Fountain Gate yameonekana kuwa makubwa kwelikweli, huku hadi kiongozi wa juu wa timu hiyo akionekana kwenda pia kutembelea mazoezi ya timu hiyo ya Fountain Gate ambao wapo nyumbani kwa maana vilivyo dhidi ya Simba Sports Club, watu wakiwa na tafakari na tafakuri za hapa na pale wakijiuliza nini haswa kitachokwenda kutokea, huku kwa upande wao Simba Sports Club wao wakionekana pia wakiwa tayari kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo muhimu kwa upande wao, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo huu unaikutanisha Simba ambao wanakuwa wageni mbele ya Fountain Gate ambao ni wenyeji. Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri kwa hivi sasa ni Fountain Gate. Huwezi kushangaa kama lolote linaweza kutokea, basi hiyo huenda isiwe ni maajabu. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Ni kwa sababu tu namna ambavyo timu hiyo imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri licha ya kuonekana kupoteza kwenye baadhi ya mechi, lakini aina pia ya wachezaji ambao wapo nao ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mzuri kwelikweli wa kufanya makubwa hususan kwenye mechi kubwa. Lakini Simba nao kwa hivi sasa wamekuwa hatari kwelikweli, wamekuwa hawahitaji kupoteza mchezo wote. Hii yote ni kuendelea kupunguza gepu ama kuongeza gepu lililopo baina yao dhidi ya wapinzani wao Yanga Sports Club. Tuambie hapo kwenye comment chini, je, matarajio yako na matumaini yako kuelekea katika mchezo huu wa leo ni yapi?